Fursa ya uwekezaji. Umeanza na hii hapa apartment ambayo iko LC. Umeambiwa kuna maeneo mengi sana ya uwekezaji. Ukiwa kama mkurugenzi na mwekezaji, nini unamwahidi mkuu wa mkoa ukiwa anakusikiliza hapa?
Simuahidi kwa sababu tayari nimeshatekeleza. Kwa mfano wamesema kuna eneo la Ihumwa inaenda kujenga bandari kavu ambako nimepata fursa ya kuwa na viwanja vya mradi wa Chidiaka Real Estate. Nimeenda kumpatia balozi wetu Mwijaku kiwanja kimoja, lakini na mama kiwanja kimoja. Kwa hiyo mimi sio mtu wa ahadi, tayari nimeshafanya na naunga mkono juhudi za serikali kwa vitendo kama namna hiyo.
Sawa. Tuje kwenye upande wa ajira, kwa sababu unapowekeza unafungua apartment kama hizi, maana yake ni kwamba ajira zinaongezeka. Mpaka sasa labda kupitia kampuni yako, vijana wa Kitanzania ambao wamepata ajira kupitia kampuni yako ni wangapi, kama unaweza ukafahamu idadi yake?
Umenifanya niongee vitu vingine ambavyo sipaswa kuongea hapa, lakini mama, naomba ujue mimi ni mwekezaji ambaye pia nina kiwanda cha matofali na vijana zaidi ya 100 ambao wanachukua hela kupitia kampuni yangu, na sitaishia hapo, tunatamani kuendelea mbele zaidi.
Okay. Sawa. Labda tumwache mkuu wa mkoa akapumzike.
Sawa, asante sana. Niwashukuru ma celebrity wote waliokuja kwenye shughuli yetu, akiwemo Mwijaku, Office Shonai, Karen Simba na wengine wengi na wageni wote waalikwa, kwamba nasema LC Luxury Apartment ni nyumbani kwako, karibuni sana.
Asante.